J'adore Mbula Matari, le manager.
Tumefurahia kizungu, tumesahau vijiji vyetu.
Olivier Wabahavu chante.
Minarudi kwetu vijijini, minaenda fanya maendeleo nyumbani kwetu, njoo pale nyumbani kwetu nimekumbuka.
Echizungu chili chizunguzungu. Turudi nyumbani kwetu tufanye maendeleo, vijiji vyetu vipande.
Kwabo mutu ni kwabo mutu tu, ehe. Kwabo mutu akuyaka kuwa kwa mubaya. Pengine bana baita babose mu mavile, pengine bana baita babilionere milionere, lakini ukifika kule kwenye walizaliwaka ni nyumba za bukere, ni nyumba za nyasi, nyumba za birere, nyumba zinabomoka bomoka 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 bomoka.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Asili ya Afrika tumeshaipoteza, asili ya Afrika tumeshaipoteza. Wanafrika tufungue macho. Bamwami walishakimbia vijiji, bamwami bametupa asili, bamwami bamefurahia kizungu, japo kizungu ni kizunguzungu, kilishawazungurusha kichwa. Wanafrika, Wanafrika, Wanafrika,
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Uko nazala batoto mukizungu, cha kwanza batoto habajue lugha ya kwabo, batoto habayafikaka kule kolizaliwaka. Umepata umesahabu musingi kolitokeaka, umesahabu ulikuwa kanachunga nguruwe na kabutura, umesahabu ulikuwa kanaenda shule bila viato. Kumbuka ulikuwa nalalia kitanda migulu tatu, matela yako ilikuwa ni nyasi unasinzia.
Leo uko mujini
umesahau vijijini.
Wengine wakisha fariki aseme twende tuwazike kule kwenye balitokeaka,
kule kuvijiji vyao. Tukisha kubeba kule tunafika shie wote, tunakufata tunakusindikiza na barafiki we walitoka huku na kule. Bakishafika hakuna nafasi ya kulala, hakuna nyumba, hakuna nyumba.
Na wengine wanaanza uliza,
Njo kwabo fulani huu mwanajenga vile mkizungu isiki. Na njo mamake ule, njo babake ule, hapa kijiji yabo hana hata nyumba.
John Bashangwa mwene wesu yumva papa.
Tunakosa hata fasi ya kukuzika, tunakuzika munyasi, tunakuzika mumigomba, tunakuzika mupori. Mwana Afrika,
Mwana mwenge ayumvira mulwamo.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Asili ya mutu ni asili ya mutu, lugha ya mutu ni lugha ya mutu, kabila ya mutu ni kabila ya mutu. Kwa nini wanapokusalimu kwa lugha yako unajifanya kuwa haukusikia ijapokuwa umesikia lugha hiyo? Wanapokuambia eti unazaliwa fasi fulani, wewe ni mtoka fasi fulani, wewe ni wa kijiji fulani, unawezi hata kupiga watu sababu wamekuita kwa lugha yako. Watoto wako wanapashwa jua lugha yao, kabila yao na kujua kijiji chao ama udongo wa mababu zao. Kwenda katika kizungu si vibaya,
ila tujue kuna mahali ambapo tulitokea.
Tuheshimu asili za nyumbani, tuheshimu vijiji. Haungezaliwa vijiji ama wazazi wako, haungekuwa jinsi ulivyo leo.
Mwanaafrika umetupa asili za vijijini.
Ouais, j'adore Mbula Matari, manager.
Minarudi kwetu vijijini, minaenda fanya maendeleo nyumbani.